Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV. Niweze kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika chaneli yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali kupitia channel yetu. Lakini kama unahitaji kuweza kupata ushauri pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitakuonyesha step by step jinsi ya kufanya tendo la ndoa au jinsi ya kufanya style za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 787 1281 08, lakini kama upo Tanzania utaanza na 0787 1281 08 kwa njia ya WhatsApp utaweza kulipatia au utaweza kupata ushauri pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kukusogezea jinsi ya kupiga bao zaidi ya moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kuna watu mbalimbali ambao wanapata tatizo wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, yani wanamwaga haraka na pia wanachoka haraka wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu ya kuweza kufanya ili usiweze kuchoka haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na baadhi ya ndoa au mahusiano yameweza kuvunjika kwa sababu ya hii sababu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hatua ya kuweza kufanya mapenzi au tendo la ndoa zaidi ya bao moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa, hakikisha mara baada ya kumwaga bao la kwanza unaandaliwa tena. Tuweze kufahamu kwamba unapomwaga bao la kwanza au unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba bao la kwanza ni rahisi zaidi kuwahi kufika kileleni kwa jinsi ambavyo unakuwa unamwandaa mwanamke. Kwa hiyo baada ya kumwaga bao la kwanza, hakikisha mwanamke yule ambaye upo naye wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha anaanza kukupapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi kama uti wa mgongo, korodani pamoja na kiuno. Kwa hiyo hali hiyo utapokuwa unafanya hivyo itafanya mwanamke au mwanaume wewe uweze kusisimka tena na kuendelea kwa bao lingine. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ya kuweza kuifanya ili uweze kufanya au ili uweze kurudia bao lingine na kuweza kumfurahisha mwanamke. Na pia hatua nyingine, baada ya kumwaga bao la kwanza, kaoge kupata nguvu. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kama umeweza kupapaswa lakini haujaweza kudindisha uume, basi ni vizuri zaidi kwenda kuoga ili uweze kurudisha hamu ya kuweza kurudia bao lingine. Na ni vizuri zaidi kuoga maji ya baridi ili uweze kufanya mwili wako kuwa na hisia zaidi za kuweza kufanya uweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuiweza kuifanya ili uweze kurudia bao lingine na kuweza kumfurahisha mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kusisimka zaidi, na we pia mwanamke ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini pia hatua ya tatu, kama umeoga lakini unaona kabisa wazi uume bado unaleta tatizo, basi jambo la muhimu ni kunywa maji mara baada ya kumwaga bao la kwanza au soda. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba unapokunywa maji unafanya misuli ya uume au damu iweze kusafirishwa mpaka kwenye misuli ya uume, na tuweze kufahamu kwamba misuli ya uume ndio inafanya au damu ndio inafanya misuli ya uume iweze kudinda kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo unapokunywa maji inapelekea misuli ya uume iweze ipelekwe na damu. Kwa hiyo uume itafanya uweze kudinda kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifuata ili uweze kurudia bao lingine na kuweza kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, tazama maeneo ya mwanamke yenye hamu zaidi na kisha yapapase. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo unapokuwa unampapasa mwanamke na uwe ni rahisi zaidi kuweza kusisimka, mfano kama uke na pia matiti, chuchu.
Kitovu, nyonga ni sehemu ambazo unapokuwa unazipapasa na wewe pia unaweza kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu la kuweza kufuata ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia jambo lingine ambalo nakushauri, kama unahitaji kuweza kupata ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0787128108. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 787 1281 08 na utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hayo mambo ambayo nimeweza kukutajia ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali kupitia channel.